MADINIDIARY imepiga hodi mikoa mbalimbali ya kimadini ikiwemo mkoa wa Kahama na Mwanza kushuhudia hatua nyingine kubwa na ya kihistoria kwenye sekta ya madini nchini Tanzania na ukanda mzima wa Afrika Mashariki kufuatia kuanzishwa viwanda vinavyozalisha vifaa vinavyotumika migodini. Ujenzi wa viwanda hivi vinavyotengeneza bidhaa za migodini na vinavyomilikiwa na Watanzania ni matokeo ya marekebisho ya sheria ya madini ya mwaka 2017 ambayo pamoja na mambo mengine yalilenga kuboresha mazingira ya uwekezaji na kuhakikisha ushiriki wa Watanzania ni suala linalopewa kipaumbele kuwawezesha Watanzania kunufaika katika mnyororo mzima wa shughuli za madini nchini. Marekebisho hayo yalipelekea kutungwa kwa kanuni za ushiriki wa Watanzania katika sekta ya madini za mwaka 2018 ambazo hadi sasa zimepelekea mageuzi ya kiuchumi kufuatia mwamko wa kasi ya Watanzania kushiriki katika fursa mbalimbali kwenye sekta ya madini, hususan katika uchimbaji, uchenjuaji, biashara ya madini na utoaji huduma na bidhaa migodini. Aidha, matokeo ya uwepo wa sheria na kanuni madhubuti zinazohusu sekta ya madini mbali na Watanzania zimevutia wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania kutokana na uwepo wa mazingira wezeshi ya kuwekeza kwenye sekta ya madini.
Sera ya madini inaelekeza sekta ya madini kuwa na kuchochea linkage kati ya sekta ya madini na sekta nyingine za kiuchumi. Na namna ya kufanya hivyo ni kama hivi ambavyo tunaendelea sasa hivi, ni kuibua viwanda ambavyo vitafanya uzalishaji wa bidhaa ambazo zinatumika moja kwa moja kwa sekta ya madini na pia hata sekta nyingine kama vile sekta ya ujenzi. Kwa maana hiyo, kinachoendelea hapa kupitia East Africa Conveyors, kupitia Tembo Nickel, kupitia uanzishaji wa hivi viwanda mbalimbali tunavyovitarajia kama vile solar farms, kama vile hizo water treatment plants, kama vile viwanda workshop kwa ajili ya kutunza na kuuza kemikali zinazosapoti shughuli za uchenjuaji wa madini, ni katika hiyo kuonyesha linkages. Na pia serikali inaendelea kuhamasisha wananchi kushiriki kwa namna ya ziada, sio tu ufanye uchimbaji, kunaweza pia ukatoa huduma katika sekta ya madini. Zipo huduma mbalimbali kuanzia za usafi, kuanzia za ujenzi wa mitambo, aina mbalimbali, na huko ndo hasa uchumi ulipo, ukiacha ile shughuli yenyewe ya uchimbaji na shughuli ya uchenjuaji wa madini. Kwa hiyo tunaendelea kulitekeleza hili hapa Kahama kwa kupitia eneo hili la mgodi wa Buzwagi.
Ujenzi wa viwanda hivi umefanyika ambapo kupitia kiwanda cha East African Conveyor Supplies Limited EACS kinachomilikiwa na Watanzania kwa asilimia 50 na wageni asilimia 50 kilichopo manispaa ya Kahama kimeanza uzalishaji na usambazaji wa vipuri vya mitambo vikiwemo steel conveyor rollers, plastic conveyor rollers na steel frame impact conveyor na kadhalika vinavyouzwa kwenye migodi mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo migodi ya Barrick North Mara, Bulyanhulu, Buckreef na migodi ya Kibali Gold Mine uliopo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mgodi wa Lumwana nchini Zambia. Mbali na bidhaa hizo kutumika migodini, pia bidhaa zinazolishwa na kiwanda hicho zinatumika katika viwanda vya saruji na viwanja vya ndege.
Niko kwenye sekta ya madini tangia 1997, 98. Mwanzo tulikuwa kwenye kampuni ya exploration, lakini baadaye migodi mingi ikafunguliwa na tukaanza kuona fursa nyingi hasa katika usambazaji, I mean service provider. Lakini tuliona na hizo fursa nyingi zilikuwa zinaenda kwa wageni zaidi. Vifaa vingi vilikuwa vinaletwa kutoka nje. Nilipata bahati ya kusafiri pamoja na officers wa madini kwenda kwenye kikao cha Indaba Mining ambao ni South Africa. Pale tuliweza kukutana na wadau tofauti tofauti, ndipo nilipokutana na huyu bwana ambaye yeye alikuwa na tayari anafanya kazi na migodi ya Barrick Afrika nzima. Kwa hiyo nilipokutana naye nikamwelezea kuhusu local contents. Kwa msaada pia wa Wizara ya Madini, aliweza kuja hapa wakaweza kutupa ili eneo ili tuweze kuanzisha hichi kiwanda. Kwa hiyo hichi kiwanda kilikuwa South Africa, Lakini akafunga shughuli zake zote, tukaweza kuleta hapa Kahama Buzwagi. Sisi kama East Africa tumejikita zaidi kwenye hizo tunaita conveyors. Conveyor ina vitu vingi. Kwanza conveyor ndio kama moyo wa mgodi. Bila hizi conveyors hauwezi ukafanya production yoyote. Sisi tumejikita zaidi katika kutengeneza vipuli vyake. Tunatengeneza from the scratch na tunapeleka sana sana kwenye migodi. Kwa sasa tuna migodi miwili hapa ambao ni North Mara na Bulyanhulu Tanzania, lakini pia tunasafirisha migodi mingine ambayo iko Kongo pamoja na Zambia. Kwa hiyo nataka kuwaambia tu Watanzania waweze kuchangamkia hii fursa. Sasa na Mama Samia ameshajidhihirisha kwamba yeye anataka sana wazawa waweze kutengeneza viwanda, lakini pia ili tuweze kupata ajira kwa ajili ya watu wetu. Katika hilo pia najaribu kutoa rai kwa financial institutions ziweze kuangalia Watanzania ambao sasa wanaanza kujikita kwenye hii usambazaji au kuanzisha hivi viwanda kama hichi ambacho tulichonacho, waweze kuwapa mikopo ya bei ya riba nafuu ili waweze sasa kukompiti na hao wawekezaji wa nje, kwa sababu mwekezaji wa nje anapokuja hataki yeye, sio yeye peke yake anaweka hela. Kama mimi tulienda nusu nusu, kwa alichoweka na mimi ndio nilichoweka. Naomba niwashukuru sana sana na Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini, lakini kikubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde. Amekuwa champion sana wa kuhakikisha hichi kiwanda kinasimama. Na cha mwisho kabisa ni kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, maana bila yeye kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji ingekuwa ngumu sana kumshauri mtu kutoka nje afunge kiwanda chake aweze kuja hapa Tanzania.
Kiwanda cha EACS ni matokeo ya hatua ya kuelekea kufungwa kwa mgodi wa uchimbaji mkubwa wa madini ya dhahabu wa Buzwagi uliopo manispaa ya Kahama baada ya shughuli za uzalishaji dhahabu kukoma. Matokeo mengine yanahusisha ujenzi wa jengo jipya la abiria katika uwanja wa ndege wa Kahama ambalo ujenzi wake umekamilika na tayari limekabidhiwa kwa mamlaka ya viwanja vya ndege. Aidha, eneo la mgodi wa Buzwagi tayari limetengwa kama ukanda maalum wa kiuchumi ama Economic Special Zone, na moja ya miradi iliyoanza kutekelezwa kupitia miundombinu iliyopo katika mgodi huo ni kiwanda cha EACS. Kadhalika, kiwanda kikubwa cha kusafisha madini ya metal cha Tembo Nickel Refining Company Limited kinatarajiwa kujengwa katika eneo hilo. Mbali na miradi hiyo, kampuni zipatazo 18 hadi sasa zimeonyesha nia ya kuwekeza katika eneo hilo.
Mgodi huu wa Buzwagi umekuwa ukifanya kazi zake za uzalishaji tangu mwaka 2009, lakini ulisimama 2019 ambapo uzalishaji ulisimama na kisha mgodi ukaanza hatua za ufungaji. Katika hatua za ufungaji mgodi wa Buzwagi umeamua kufanya mradi mkubwa ambao ni Special Economic Zone, kugeuza eneo hili kuwa ukanda maalum wa kibiashara. Kwa hivyo tumekuwa tukipata wawekezaji mbalimbali, mpaka sasa zaidi ya wawekezaji 18 wameonyesha interest ya kuwekeza mahali hapa, na tayari tuna ambao wameshaanza na programs zinaendelea. Kwa mfano wanaotengeneza conveyor belt frames na accessories ambao ni East African Conveyor, wao tayari wameshaanza, wamechukua eneo, wameshaanza uzalishaji katika eneo hili. Lakini pia tuna wenzetu wa Tembo Nickel ambao tayari na wenyewe wameshachukua eneo na wanaendelea na taratibu ambazo zinahusisha EPZA, Export Processing Zone Authority, ili waweze kuwa wadau mojawapo wawekezaji katika eneo hili la ukanda maalum wa kibiashara.
Kiwanda cha East African Conveyors kina mchango mkubwa sana kwenye sekta ya madini. Kwa nini tunasema hivi? Hapo awali vipuli hivi vya kwa ajili ya kwa mfano macrushers kwa ajili ya conveyor belts na macrushers vilikuwa vinakuwa sourced South Africa, sehemu ya karibu au maeneo mengine duniani. Lakini sasa hivi kiwanda hichi kimeenda kuanzishwa hapa Tanzania. Kwa maana hiyo unaona tuna off zile cost za kuagiza, tunapunguza ule muda wa kusubiri mzigo uandaliwe South Africa, usafirishwe uje Tanzania, unanunua kwa randi ya South Africa ambayo kuna exchange rate pale.
Yaani mambo mengi tutakuwa tume offset cost nyingi sana kwa hiki kiwanda kuanzishwa hapa. Kwa hiyo kina manufaa makubwa sana. Ndio kwanza tu kimeanza uzalishaji, tunategemea migodi karibia yote ita source materials zinazohusiana na conveyor, kusupport conveyor belts na shughuli za crushers kupitia kiwanda hichi cha East African Conveyors.
Sasa Madini Diary inaelekea mkoani Mwanza katika kampuni ya JC Gear Group Tanzania Limited na Rock Solutions Limited, kampuni za ndani zinazojihusisha na utengenezaji na usambazaji wa vifaa na bidhaa zinazotumika katika shughuli za uchimbaji. Akizungumza na Madini Diary, mkurugenzi wa JC Gear James Makanyaga anasema kampuni hiyo imejikita katika kutengeneza bidhaa muhimu zinazotumika katika mitambo ambayo hutumika migodini pamoja na mashine za viwandani, magari ya usafirishaji na vifaa vya ujenzi, ikiwa pamoja na matengenezo ya ukarabati wa mashine, usambazaji wa vipuri kama bearings, shafts, gearbox pamoja na utoaji wa ushauri wa kiufundi kwa wateja wao.
Tunajishughulisha na uuzaji wa vipuri na tunatengeneza aina mbalimbali za vipuri kwa ajili ya migodi. Kwa sasa tumespecialize zaidi katika kutengeneza hydraulic cylinders za migodini na vifaa vingine kama mlivyokuja hapa, kama mlivyoona. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba mashine za wateja wetu ambao ni migodi hazipati ile downtime ambayo inaweza kusababisha hasara kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunamuokolea mteja, badala ya seme aagize kifaa kipya nje ya nchi, tunachukua kifaa chake, aidha tunatengeneza sisi wenyewe kingine hapa ndani, ama tunafanya kitu tunaita refurbish, kwamba mteja anakarabatiwa kifaa chake ili awahi kurudi kazini kuendelea na uzalishaji. Kwa sasa hivi malighafi tunatoa nchi za Ulaya, China pamoja na South Africa. Labda kwa sababu malighafi tunazotumia zaidi ni chuma, labda serikali iangalie mbele kama kutakuwa na uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya chuma ili tuweze kuwa tunanunua malighafi hapa hapa nchini. Ile sheria ya local content ilivyokuja, kwanza kabisa serikali imetusaidia, tumeungana na kampuni ambazo ni za kimataifa. Kampuni yangu ya JC Gear Group inamiliki share kwenye Sandvik Group Tanzania. Kwa hiyo ninapata teknolojia kutoka Sandvik ambao ni kampuni ya kimataifa, wanakuja kututrain, wanakuja kutuangalia mara kwa mara na wanatusaidia kutupanua kwenye ujuzi. Kwa hiyo tunafanya vizuri kwa sababu tuko na watu wa kimataifa. Mashine zetu ni za kisasa, ni CNC, ni mashine ambayo inafanya kazi kwa muda, ni computer numerical control. Kwa hiyo inafanya kazi kwa muda mfupi na kwa ufanisi mkubwa kwa sababu ya accuracy ni 100%. Teknolojia tunayotumia kwa sasa haikufundishwa kwenye mashule, kwenye hizi shule za ufundi na baadhi ya vyuo vya engineering havikuifundisha. Kwa hiyo tunapata changamoto ya kuwarudia walio manufacture mashine ili kutuongoza namna ya kuzitumia. Kulikuwa hakuna Mtanzania anafanya, lakini sisi tumejaribu kufanya na tunaendelea kujifunza tukiwa ndani ya biashara na tunaona mafanikio. Kwa hiyo mtu asiogope kwamba hiki kitu ni lazima ukakisomee, hiki kitu lazima kifanywe na wataalamu kutoka nje, ama hiki kitu ni lazima kikafanyike nje ya Tanzania. Mpaka sasa hivi tuna wafanyakazi jumla 36, wengine wako maofisini, wengine wako workshop, wengine wako warehouse, wengine wanaenda kutoa huduma kwa mteja nje. Kwa hiyo ushiriki wa Tanzania kwenye hizi shughuli ni 100%. Tunacho kiwanda kingine ambacho kinafanya retread ya matairi ya magari makubwa na madogo ambacho kiko hapa hapa Mwanza, na hicho kinahudumia pia sekta ya madini, kwa maana kwamba transporter wale wanaopeleka mizigo mgodini bado wanatumia tairi zetu hizo za retread kwenye magari yao. Changamoto haziwezi kukosa, lakini tunashughulika navyo kadri zinavyokuja kwetu, na sisi tunapata njia nyingine ya kupambana nazo. Changamoto hazikosi, zipo. Zaidi teknolojia ni kubwa ya mitambo. Hiyo ni changamoto ambayo kwa sasa ndio inatuletea shida kidogo, na wataalamu ni wachache.
Aidha, akizungumza na Madini Diary, Meneja wa kampuni ya Rock Solution Limited, Fabian Mayenga, anaeleza kuwa kampuni hiyo imejikita katika usambazaji wa vifaa vya uchimbaji kuanzia juu hadi chini ya migodi na kwamba inatarajia kuzalisha vifaa vya msingi kama nyundo zinazotumika kwenye uchimbaji, kompresa na vilainishi vya mitambo, huku akifafanua kwamba vifaa kutoka katika kampuni hiyo ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 90, huduma zake zitagusa kila nyanja ya uchimbaji madini kutoka usambazaji wa vifaa vya kisasa ikiwemo huduma za kiufundi kama msaada wa ufungaji vifaa, matengenezo na ushauri wa kitaalamu.
Kampuni ya Rock Solutions iliamua kujikita kwenye sekta ya madini hususan kwenye kutoa huduma. Ni baada ya kwamba kampuni toka mwanzo ilipoanzishwa iliona kuna fursa kwenye sekta ya madini. Tukaingia rasmi baada ya sera ya local content ambayo kiukweli ilileta chachu kwa Watanzania wengi kuwekeza kwenye kutoa huduma katika sekta hii ya madini. Kiwanda chetu ambacho tunatarajia kukizindua kitakuwa kinatengeneza bidhaa zinaitwa core trays, ni trays za kuwekea sample za mawe kwa ajili ya utafiti zaidi wa madini. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na aina tatu za hizo trays ambazo zina migongo minne, mitano na mitatu. Katika mwendelezo ule ule wa sera ya local content ambapo unatumia wazawa, Watanzania ndio watakaotumika kwenye uzalishaji pale kwenye kiwanda. Wafanyakazi watakao kuwepo watakuwa ni Watanzania. Zaidi zaidi wageni watakuja tu kwa ajili ya kutoa elimu na mafunzo mbalimbali. Baada ya kukamilika, watawaachia Watanzania ambao na wenyewe wataendelea kuimpact Watanzania wengine ambao tutakuwa tumewaajiri. Kwa hiyo serikali kiukweli imeweka mazingira bora hasa kwa kuweka mkazo kwenye bidhaa zilizozalishwa hapa nchini. Kwa hiyo bila serikali kusimamia hili hatuwezi kuongelea kiwanda.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa makala hii, kwa kukufahamisha zaidi ni kwamba uwepo wa viwanda hivi unarahisisha upatikanaji wa vipuri ambavyo awali viliagizwa kutoka nje. Pia unasadifu usimamizi madhubuti wa sera ya ushiriki wa Watanzania katika sekta ya madini. Hili linadhihirishwa na takwimu mbalimbali kutoka Tume ya Madini ambapo zinaonyesha ushiriki wa Watanzania kukua kwa kasi kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo kampuni za Kitanzania zinazotoa huduma na bidhaa migodini zimeongezeka kufikia asilimia 86 zote zikiwa za wazawa, huku asilimia 14 zinatolewa na kampuni za nje kupitia kibali maalum kinachotolewa na Tume ya Madini.
Wafanyabiashara au wajasiriamali wa Tanzania wasiogope kuwekeza kwenye sekta ya madini. Sekta ya madini sio kuchimba na kuuza na kununua madini tu, ni pamoja na mnyororo mzima wa kuongeza thamani kwa maana ya value chain addition. Kwenye maeneo ya uchimbaji au kwenye migodi kuna mahitaji mbalimbali ambayo mfanyabiashara yote ya kawaida anaweza akachukua hiyo fursa na kuifanyia kazi. Kwenye maeneo ya uchimbaji au migodini, kuna watu wanaishi mle, wanataka chakula, wanataka mavazi, wanataka huduma mbalimbali. Pia migodini kunahitajika vipuri, kunahitajika vifaa vya ujenzi, kila kitu kinahitajika migodini. Kwa hiyo ile notion au ile mawazo kwamba migodini kwa watu fulani ni kwa ajili ya watu wanaochimba au kuuza tu, hapana. Mtu yeyote, mfanyabiashara yote, mjasiriamali yote ile anaweza kupata fursa migodini. Kwa hiyo tuna encourage Watanzania wengi wajitokeze zaidi kuwekeza kwenye sekta ya madini na sasa kwenye migodi, maeneo ya migodi, ili kuhakikisha kwamba wananufaika na sera ya local content ambayo inaelekeza ushirikishwaji wa Watanzania kwenye sekta ya madini, na kwa kufanya hivyo itawapatia Watanzania fursa ya kufanya biashara kwenye migodi na kwenye maeneo ya uchimbaji.
Akisoma bungeni hotuba ya bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2024-2025 mwezi Aprili mwaka 2024, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde alilieleza bunge kwamba katika mwaka 2023 kampuni za Kitanzania ziliuza migodini bidhaa na huduma zenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.48 ambayo ni sawa na asilimia 90 ya mauzo yote yaliyofanyika migodini yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.65.
Mauzo hayo yaliyofanywa na kampuni za Kitanzania kwa mwaka 2023 yalikuwa zaidi ya mauzo yaliyofanywa kwa mwaka 2022 ambayo yalikuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 713 sawa na asilimia 82 ya mauzo yote ya dola za Marekani milioni 874 kwa mwaka huo. Mwitikio huo wa Watanzania kushiriki katika uchumi wa madini umepelekea katika kipindi cha Julai mwaka 2023 hadi Machi mwaka 2024 Tume ya Madini kupokea na kupitia jumla ya mipango 801 ya ushirikishwaji wa Watanzania katika shughuli za madini sawa na ongezeko la asilimia 57 ikilinganishwa na mipango 510 iliyopokelewa katika kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha uliopita. Akizungumza katika moja ya mikutano yake, Waziri Anthony Mavunde alisema hadi kufikia Machi 2024 jumla ya ajira 19,358 zilizalishwa katika migodi, ambapo ajira 18,853 sawa na asilimia 97 zilitolewa kwa Watanzania, ajira 505 sawa na asilimia 3 zilitolewa kwa wageni, hali inayoonyesha kwamba mwamko wa Watanzania kushiriki katika fursa zilizopo kwenye sekta ya madini unazidi kukua. Ndugu mtazamaji, uwepo wa viwanda hivi vinavyomilikiwa na Watanzania ni kielelezo thabiti cha dhamira ya kweli ya serikali kukuza viwanda kupitia sekta ya madini na inaonyesha juhudi za makusudi kabisa za serikali kupitia Wizara ya Madini za kuhakikisha Watanzania wanakuwa sehemu ya wamiliki na washiriki kikamilifu katika uchumi wa madini. Kwenu Watanzania na wawekezaji wa nje, sekta ya madini nchini Tanzania inatoa fursa nyingi za kipekee zinazoweza kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kujenga uchumi imara na maendeleo endelevu ya nchi, na kila upande kunufaika ipasavyo na rasilimali madini zilizopo nchini. Wizara inaendelea kuwakaribisha kuchangamkia fursa ikiwemo kuleta teknolojia za kisasa, kujenga ushirikiano wa kimkakati wa kibiashara ambao utaleta manufaa kwa pande zote. Hii ni Madini Diary.